Jina langu naitwa Joel Arthur Nanauka. Aina ya watu wanaokuja kwenye maisha yako. Jifunze kujua wakati wa kuachana na wengine unapofika. Sio kila mtu utadumu naye kwa muda wote. Aina ya kwanza, kuna watu wataanza na wewe, wanakusaidia kufika mahali fulani, kisha wanaondoka kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wengine. Wape fursa ya kuwasaidia wengine pia. Usiwe mbinafsi kwa kutaka kuwang'ang'ania. Aina ya pili, kuna watu walikuja ili uwasaidie. Wakishaimarika, wanaendelea na safari, na wewe endelea na safari yako. Usinung'unike kuwa hawako na wewe tena, furahia mafanikio yao. Mungu alikutumia kuwasogeza hatua, usitake kuwamiliki. Aina ya tatu, kuna watu walikuja kukufundisha kitu fulani. Ukishapata somo, wanaondoka. Inaweza kuwa kupitia maumivu ama furaha, ila somo utalipata. Wanakusaidia kukuongezea umakini katika maisha na jinsi ya kuhusiana na watu wengine watakaokuja wanaofanana na wao. Aina nne, kuna wengine walikuja ili wakuunganishe na watu wengine. Wakishamaliza wanaondoka. Wanaweza wasikupe kitu, ila watakuunganisha na mtu au fursa itakayokusaidia sana katika maisha yako. Aina ya tano, kuna watu wengine walikuja kukuharibia mwelekeo wako. Wakisha kutoa kwenye mstari, wanaondoka. Furaha yao na ushindi wao ni kuona umepoteza mwelekeo kabisa. Aina ya sita, kuna watu wamekuja kwa sababu kuna msimu mpya wa maisha yako. Msimu huo ukishapita, na wao wanakuwa wamemaliza kazi. Hawa ni marafiki wa msimu. Aina ya saba, kuna watu walikuja kwa sababu kuna kitu walitarajia kupata kutoka kwako. Wakishakipata tu wanaondoka. Hawana cha kukupa hawa. Usijaribu kutarajia kitu chochote kutoka kwao. Je, wewe umeshawahi kukutana na aina ipi kati ya aina hizi saba? See you at the top. Somo kutoka kwa rubani asiye na mikono. Jessica Cox ni mwanamke Mmarekani aliyezaliwa mnamo mwaka 1983 bila mikono, lakini ndiye mwanamke pekee wa kwanza asiye na mikono duniani kupewa leseni ya kurusha ndege. Yaani mwanamke rubani asiye na mikono anayeongoza ndege kwa kutumia miguu yake tu. Na huu ndio upekee wake mkubwa kwa marubani wote duniani. Ukiangalia kwa hali ya kawaida, hana viungo ambavyo ni mikono inayotumika kuongozea ndege, lakini kwake kutumia miguu ndicho kimekuwa kitu chake cha kipekee sana na kujitofautisha sana na rubani yote duniani, na ndicho kinachoishangaza dunia kutoka kwake. Katika kitabu chake cha Disarm Your Limits, moja ya msemo wake anasema, katika maisha huhitaji kuwa na mikono ili wainue watu kutoka chini, ila unahitaji moyo wa upendo wa dhati kuwatia moyo na kuwaonyesha wanaweza kufanya makubwa bila kujali walivyo. Anasema haikuwa rahisi kwangu kuthubutu kufanya ninachokifanya. Haikuwa rahisi nikijiona nilivyo na maamuzi ya kujifunza urubani. Jessica anasema haijalishi ulivyo na watu wanakuonaje, unahitaji mambo muhimu sana. Kwa mfano, unahitaji kujiamini mwenyewe hata kama wengine hawakuamini. Haikuwa rahisi watu kuamini kama nitaweza kuongoza ndege bila mikono, lakini sasa naongoza. Unahitaji uvumilivu mkubwa. Unahitaji kujaribu mara mia, mara elfu mpaka uweze. Unahitaji kushindwa mara nyingi ili ushinde. Unahitaji kushinda roho ya uoga, na anasema vikwazo vingi vinavyotuzuia ni kwa sababu ya mtazamo wetu, huwa tunavitengeneza wenyewe, kiuhalisia vikwazo hivyo havipo. Amini wewe ni mshindi hata kama hakuna anayeamini wewe ni mshindi kwa sababu ya muonekano wako wa nje, lakini jiamini na jikubali mwenyewe jinsi ulivyo, kwa sababu ushindi uko ndani yako. Kuna jambo la kujifunza kutoka kwa Jessica Cox, rubani asiye na mikono. Kitu ambacho kinaonekana ni udhaifu wako, hicho kinaweza kuwa fursa ya kuishangaza dunia, na ndicho kinaweza beba tofauti yako na thamani yako. Usikate tamaa jinsi ulivyo. Una uwezo na una ukuu ndani yako. Sijajua ni mambo gani yamekufanya ujione hauwezi. Leo amua kujifunza kutoka kwa Jessica Cox na anza kuiishi ndoto yako. Jina langu naitwa Joel Arthur Nanauka. See you at the top.